Wakikuyu wanatuambia ati wao wako na pesa na wao ndio wanaongoza kwa illicit brew. Wanatuambia wao ndio wako na pesa hii Kenya, wao ndio kusema, na wao ndio wanauliwa na illicit brew. Eh? Kwa nini kama mko na pesa msikunywe pombe za maana kama Jameson, Jack Daniels, eh? Eh? Kwa nini msikunywe original whisky? Eh? Mnaenda kupika pombe huko na dawa za kutibu nao watu wa hospitali, mnakufa macho, you cannot perform. Wanawake wenu wana complain, you can't perform in bed, you have become useless. Eh? Na mnasema nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mna pesa na illicit brew inawaua. Ushasikia Mjaluo ameuliwa juu amekunywa Jameson ama amekunywa Jack Daniels? Ushasikia mtu amekufa macho juu amekunywa Jack Daniels mingi? No, because as Luos we have money but we don't. In fact, all the fine things in this life ilitengezewa Wajaluo na kabila zingine. Wakikuyu nyinyi mlitengezewa tu vitu cheap cheap cheap, mratina, sijui nini, nyumba za mbao. Hizo nyumba za mbao wamejenga nyumba za mbao huko kwao mingi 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 mbao. Alafu they want to compete with us. Who every fine thing in this life Mjaluo lazima atagusa. Vitu fine things in this life, big houses, big phones, big vehicles, everything big, even fine girls for us. Si nyinyi, nyinyi muuawe na mratina, pombe cheap. Alafu mnasema oh, sisi tuko na pesa, Wajaluo waezi, sisi ndio kusema. Sisi ndio kusema. Mlipewa baraza la mawaziri na President Ruto mkashindwa na kazi. Amekuja Luoland kuchukua the best brains. And I told you we have the best brains kuwashinda mkakataa. The best performing governor sahi ni Wajaluo ama kutoka Nyanza. The most eloquent members of parliament and best performing are from the Luo people. Babu Owino being one of them. Hamtuwezi in all aspects. In all spheres of life, hamtuwezi and accept it. Your glory days are gone. Nikisema mnasema oh, huyu jamaa na ukabila, bila Wakikuyu ana content. You have lost your glory days. Final period. And God knows you've lost your glory days. Bure kabisa.